Ile takataka ziko hapa, ile smoke ziko hapa, mioto zinajiwasha zenyewe bila kuachwa na mtu yeyote, na hizo ni chemicals zinawaka.
Dandora Phase 4 has been named the most air polluted area in Nairobi, according to the State of the Climate in Kenya 2025 report, largely due to the nearby Dandora dumping site. The report reveals even a bigger problem. No part of Nairobi meets international air quality safety thresholds. To understand the reality behind these numbers, I visited Dandora.
Mazingira ya hapa iko so polluted, hata in case hata ukiamuka hata ni saa hiyo ya usiku, around kuanzia saa 4 usiku, utaona hata hewa yote iko smoke the whole of nini Dandora.
Chafu zote za Karen, za Runda zinaletwa Dandora.
Ni shida za vifua, respiratory issues, kupumua ni shida.
Pande yangu nani affect kitu macho na kifua, saa zingine na kohoa kohoa.
Watoto wengi unakuta hata kwa skin zao ukiziangalia zimemea some rashes ambazo you can't tell they are coming from. Unakuta hata watoto hata weight zao ukiwaangalia wengine they are underweight.
Mtu wa Dandora pia medical cover, kwenda hospitali ni bure, sababu ya hiyo dump site, hiyo moshi, hiyo uchafu. Sisi ndio tunakaa na hiyo uchafu yenyu.
Ilikuwa wanasema analeta recycling plan, na hizo vitu zote sisi zimekuwa tu ni story, hakuna kitu ambayo tunaona. It cannot be controlled. Eh? Even to a certain percentage inaweza kusaidia sana. Hii key problem sioni ikitoka hapa anytime soon. Watu wa Dandora wataendelea kuteseka.